We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado.
Hello and welcome back to Obinna TV Updates. It's your host, Jackie Ogaga. Kenyans have found themselves in the middle of heated word exchange from their leaders. The feud between President William Samoei Ruto, former Deputy President Rigathi Gachagua, and former Cabinet Secretary Fred Matiang'i is heating up,
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will.
Rage was apparent in the president's voice, tone and manner.
You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee?
with all parties trading personal jabs and accusations.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa, kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, mwende mufanye exercise kidogo na mpunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala kwa huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
President William Samoei Ruto called Gachagua a cold-blooded thief, and Gachagua accused him of manipulating tenders. Gachagua has earlier sparked the exchange by suggesting Ruto's weight loss. Cabinet Secretary Matiang'i has called out Ruto's remarks as insults and urged him to show maturity in leadership.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda? Kwa mambo kama hayo.
President William Samoei Ruto has made it clear that he is ready to roll in the mud and has accused the parties involved of having nothing to offer to Kenyans.
Sasa hata huyo mimi sijui, aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea.
Speaking on Friday, 20th March at Eid al-Fitr luncheon in Kisumu State Lodge, President William Samoei Ruto responded to body shaming allegations.
Mimi sijatumia lugha ya matusi, wao ndio wananitukana na shida wao ndio walianzisha. Nilijaribu kuwaeleza, jameni, wacha tushindane kwa sera, tushindane kwa maono, tushindane kwa mpango, tushindane kwa ajenda. Wakasema hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango, Ati mpango yao yote ni William Ruto. Sasa what was I supposed to do? Ningefanya nini? Hawataki tushindane kwa sera, hawataki tushindane kwa sababu they don't have. Hawana mpango, hawana agenda, wanataka tu majibizano kati yangu mimi na hawa. Sasa nikawajibu tu kidogo, nduru wameanza, oh, body shaming, sijui nini, sijui nini. Kwani kuambia mtu enda kwa gym na upunguze chakula ni body shaming? How is that body shaming?
Gachagua has been accused of being divisive figure, with some saying his presidential ambitions are driven by ethnic interest rather than genuine desire to serve Kenyans. Matiang'i, on the other hand, has warned Ruto of being cautious because power comes and goes. Kenyans are not left behind either. Different Kenyans gave their opinions as follows.
Hii ya kunyamba, Mr. Speaker, Ruto hakuambia Matiang'i peke yake. Matiang'i, hiyo matusi si yako peke yako. Wacha kujibu peke yako. Mko wengi kwa hiyo ya kunyamba. Watu wamejaa hapo, watu wa koti kubwa. Hiyo matusi ni yenu wote. Mr. Speaker, si yako peke yako. Wacha kukufa kwa matusi ya watu wengine pia. Wewe naye tunajua wewe number one kwa kunyamba, lakini si yako peke yako. Mr. Speaker, hii ya bibi na mtoto hii Speaker, hiyo naye siwezi jua. Lakini hii ya kukula na kuua, Mr. Speaker. Halafu tena saa hii mada imeletwa hapa ati Nairobi watachukua viti zote. Na Omanga nimeona amehama UDA, ameenda kwa hiyo chama. Omanga, wewe unaenda kwa chama inasikia party leader wenu anakula na anaua, na wewe uko na nyash, unataka kukufa haraka kwa nini? Wewe toka kwa hiyo chama, mwenye hiyo chama anakula na anaua juu anajua face to face hivi, man to man hivi, Gachagua hawezi tongoza msichana kubali. Na mkitaka kujua nasema ukweli, Speaker, tuseme sasa wewe dada yako sasa amekutana, ama wewe sasa uko msichana uko tena Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua venye anakaa anaweza kuambia ati anaweza kuita hata babe, ati babe, mimi nakupenda, you look handsome babe. Rigathi Gachagua hawezi sema vitu kama hizo. Kwa hivyo Mr. Speaker, Rigathi Gachagua hiyo kitu ya Ruto alisema, Rigathi Gachagua lazima tu akule na uwe. Hawezi tongoza, Mr. Speaker.
Tuongee kwa Gachagua. Gachagua is a rapist. Gachagua is a thief. Criminal. Mtu mwenye anaongea kama afikiri. Kama Gachagua, loose mouth ni wewe. Kama Gachagua angekuwa mtu mzuri, angekufa na Ruto mpaka saa hii. Wakati ya maandamano Gachagua alikuwa anataka kufagilia jamii ya Wajaluo wote. Okay, all right. Kitu ya kwanza, asante sana watu wa media na watu wa Jacaranda. Kitu ya kwanza tunaongelea hii mambo ya wameuliza mada ya kwanza, kama Wajaluo wataendelea na Ruto mpaka 2027. Hiyo ni dhahiri wazi. Sisi tutaendelea na William Ruto sababu kama saa hii kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24 Ruto anafungua mabarabara Nyanza mpaka ya Nyakirundu yenye iko nyuma ya nyumba yako, kumaanisha Ruto ni two term. Ya pili, kwa nini Wajaluo waende na Ruto mpaka kwa debe? Ruto amekanyaga mpaka bedroom, mali watu wako wanaweza kanyaga. Ruto amekuwa akisimama na Wajaluo. Mjaluo mwenye ako na akili timamu aliona Mheshimiwa Raila Odinga alifanyiwa mpaka guard of honor. Imagine Raila analala anafanyiwa salute kama, na mnasema ati Wajaluo watoke kwa Ruto, watoke kwa Ruto waende kwa mama zenyu. Tuongee kwa Gachagua. Gachagua is a rapist. Gachagua is a thief. Criminal. Mtu mwenye anaongea kama afikiri. Kama Gachagua, loose mouth ni wewe. Kama Gachagua angekuwa mtu mzuri, angekufa na Ruto mpaka saa hii. Wakati ya maandamano Gachagua alikuwa anataka kufagilia jamii ya Wajaluo wote kwa historia ya Kenya. Jaluo ni kama Israelite. Jaluo ukigusa chichemathi. Kama saa hii wenye wanagusa Raphael Tuju, mutageuka viwete na vipofu na madamp damp enango na madampas. Sababu gani? Wacheni kuguza Mjaluo. Wakati mnaguza Tuju, haijali kama tuko two term ama tuko one term. Unaguza kidney na unaguza maini na unaguza doglo chini yetu.
We will fight for our rights as a Luo. Hatuwezi jihurumia kuwa Kenya na wengine wanajivunia kukua Kenya. Ya mwisho, wanaongea kuhusu Hustler Fund. Hustler Fund lazima ulipe. Lazima ulipe Hustler Fund, sio ya baba yako. Hiyo pesa ni ya Kenya, ndio inafanya maendeleo haifikii Wakenya wengine. Nyamaza nani? Tafadhali President William Ruto, yangu nitalipa leo usiku. Wenye wamebaki na Hustler Fund, President William Ruto, tuma polisi na DCI na DCIO wanyongwe kwa mlango. Mambo ni kulipa ama washikwe wakuwe jela kidogo. Wizi ni wizi kidogo, umesema kuombea kazi hata mimi. Wizi ni wizi, hata useme nini, wizi ni wizi, na dawa deni ni kulipa deni. Ya mwisho, hii mada ya Gachagua kuginene kutapana bolingo. Gachagua, tafadhali, tamaa yako isikutume kwa mtoto mdogo under age. Tamaa yako, mtu mwenye ana pesa akiiba hata mayai yenye ijakuwa kifaranga anafungwa maisha. Na sasa mtu mwenye anaginene under age anagobolingo na motema na ngai.
Tell us what you think in all this. Is President Ruto stooping too low, or should he just roll in the mud? Let us know what you think down below in the comment section.